Matumaini yangu makubwa ni kwamba upo mzima wa afya popote pale ulipo, msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24, na upo tayari kabisa kuambatana nasi katika habari zetu za leo. Karibu katika habari zetu msikilizaji, nikikuomba ikiwa ndo kwanza unakuja kujiunga nasi, usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili uendelee kutupa nguvu na kutupongeza kwa kile ambacho tunachokifanya kila leo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu News 24, tunakuletea matukio mbalimbali ikiwemo yale ya kisiasa pamoja na vurugu za kivita zinazojiri kote nchini DRC, hususan mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ukiwa utatumia mwingine habari hizi, utakuwa umefanya hatua yenye ustaarabu ndani yake. Habari zetu za leo tutaanzia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mjambo, mjambo tena ndugu journaliste, habari za kushinda huko? Sisi tuko salama kabisa. Magharibi ya leo tunaendelea kushukuru Mungu. Nina kuja tena Isa ili niweze kulamkia wakongomani wote. Neno la kwanza naenda kushukuru baba yetu, baba wa taifa Felix Antoine Tshisekedi, na endelea kumshukuru kabisa kwa kazi kubwa anaendelea kufanya katika jiji letu la Uvira. Maana Biblia inasema aliye mwaminifu kwa kitu kidogo na atakuwa mwaminifu kwa kitu kikubwa. Ndio kwa maana tunaendelea kumshukuru baba wetu kabisa kwa kazi kubwa anaendelea kufanya, maana anatukumbuka katika mambo yote. Maana kuangalia mtu kama anakupendaka na kama ni rafiki yako ni ile wakati uko kwenye magumu, na njo kwa maana sisi watoto wa Uvira na wazalendo wote kwa ujumla, bila kutaya jina ya mzalendo fulani, tunaendelea kabisa kumshukuru baba yetu kabisa kwa kazi kubwa iko naendelea kufanya, na kwa hiyo namshukuru sana. Asingelikomea hapo, aendelee kutukumbuka kabisa. Tunamshukuru sana kabisa baba mwenye nchi, asante. Na bila kusahau wenzetu pale Uvira, wa ndugu zetu wazalendo wote, tunaendelea vrema kuwashukuru kwa kazi kubwa ambayo wako wanafanya. Kwa maana kujitoa kwa ajili ya kugombania nchi si kazi kidogo. Vrema tunashukuru kwa kazi yote wako wanafanya pale, na naendelea tu kusema ujumbe wangu kwa wakaaji wote wa Uvira, waache woga, waachane na mambo ya kufatafata mambo ya reseaux sociaux. Kama tunakuta maneno pale kwa reseaux sociaux, ni mpaka wale wa agresseur njo wanaanza kupublier mambo ya mingi ya bongo ya kuleta mapanique kwa watu vraiment. Na si wakaaji wote upatikanao Uvira, Fizi, Mwenga na Shabunda na kule kote, vraiment tuna tegemeo letu sisi Wakongomani, tutegemeye wazalendo vraiment, tutegemeye, tuweke tumaini letu kwa wazalendo, tuache mapanique aseme binakuwa hivi. Unaenda ukishafika kwenye maréseaux sociaux nakuta wako wanapublier mambo moya ya bongo, kiongozi fulani amefariki, kumbe na mtu yuko hai. Vraiment ile yote ni kupenda tu kuweza kuleta hofu katika watu, kuweza kupaniquer paniquer watu. Ile yote ni mipango mibaya ya wale wahalifu. Na kwa hiyo nasema tu kwa wandugu, kwa wakaaji wote pale Uvira, vraiment tuache woga na tuachane na mambo ya maréseaux, seme banasema hivi na hivi na hivi. Hapana, tuna tegemeo letu, wazalendo wako pale kwa ajili ya kutetea nchi. Vraiment tusiwe na boga kabisa, tusiwe na oga. Wenye walijitoa kwa ajili ya kupambania nchi na hatuogopi na tuko imara kabisa kwa ajili ya udongo wetu, na hatuwezi sema aseme udongo tunacéder uende hivi na hivi. Hapana, Tuko tayari kufa kwa ajili ya nchi yetu, lakini hatuwezi ona seme nchi inanyanganyiwa na turudie mcolonie pour la deuxième fois. Hapana, tulikuwa mu l'État colonial ile wakati tulikuwa colonisés na Babelge na ile moment kapita, na niko naendelea kuambia wandugu zangu wote Wakongomani, bilipita na vitu vikishapita vinapita, hatuwezi rudia tena kwenye colonie. Ndio kwa maana nashukuru sana bwana mtangazaji, vraiment nashukuru message yangu na endelea kupongeza wenzetu ambao wanapatikana fasi yote kule kwenye malignes de front, wamoya wakiwa Rurambo, wengine mu kule Plaine de Ruzizi na wengine kule Mikenge na wengine kule Makipupu kote kule. Vraiment naendelea kuwahimiza tusichoke, tugombanie nchi hadi mwisho, na Mungu aendelee kuwa nanyi vraiment. Mungu aendelee kuwa nanyi, hakuna shida kabisa. Na ingine vyote tunatoa remercier tena kwa chef de l'État, vraiment tunashukuru kwa kazi kubwa anaendelea kufanya. Mungu amubariki sana. Tunashukuru sana bwana mtangazaji, Mungu amubariki, asante.
Mpenzi mtazamaji wa Kwetu News 24, nakusalimu kwa mara nyingine tena kwa wewe ambaye unaendelea kutufuata hapa Kwetu News 24. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu na uaminifu wenu. Ninyi ndiyo nguzo yetu, na kazi hii yote tunaifanya kwa ajili yenu ili tuendelee kuwaletea habari za ukweli kwa wakati na zenye mwonekano wa juu zaidi. Leo tunakuja kwenu kama familia. Kwetu News 24 inapitia changamoto ya uhaba wa vifaa vya kazi ili kusimama vizuri zaidi. Ndio maana leo tunawaomba mshike mkono chombo chenu. Mchango wako wowote, uwe wa fedha au kifaa cha kazi, utakuwa na maana kubwa sana kwetu. Hakuna kidogo mbele ya nia njema. Ili kutusaidia au kutoa mchango wako, tafadhali angalia namba zetu zilizowekwa hapo chini ya video hii na uwasiliane nasi. Asante sana kwa kuwa nasi na kuendelea kuibeba Kwetu News 24 moyoni.
Kufikia hapo, msikilizaji wa Kwetu News 24, mimi sina la ziada. Nikushukuru kwa kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Nikuombe usubscribe channel yetu, ushare, ucomment pamoja na kulike ili uendelee kutupa nguvu na kutupongeza kwa kile ambacho tunachokifanya kila kuchako leo. Asante na uwe na siku njema. Kwa heri.